Kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Somo katika kitabu cha Hesabu sura ya 24 aya ya 2 hadi ya 7 na ile aya ya 15 hadi 17. Siku zile Balaamu aliinua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Mahema yake ni mazuri namna gani, e Yakobo, maskani zako, e Israeli! Mfano wa bonde limetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyoipanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi, na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Namuona, lakini si sasa, namtazama, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Neno la Bwana.